Shingo, ageuke kumtazama mwenzake.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Kanisa Katoliki katika sera, mikakati na utume wake kuhusu huduma kwa wakimbizi, wahamiaji na wale wote wanaotafuta hifadhi ya kisiasa linapenda kukazia kwa namna pekee umuhimu wa kuwapokea, kuwalinda, kuwaendeleza na kuwahusisha wakimbizi na wahamiaji katika maisha ya jamii inayowapatia hifadhi. Jibu makini la kilio na changamoto kubwa ya wakimbizi na wahamiaji kwa wakati huu, anasema Baba Mtakatifu Francisko, ni mshikamano na huruma kwa kushirikiana na kushikamana katika kutekeleza dhamana na majukumu ya kuwahudumia wakimbizi na wahamiaji katika ukweli na uwazi, pamoja na kuangalia njia mbadala zinazoweza kutumika. Sera na mikakati makini inayosimikwa katika haki ni ile inayotoa kipaumbele cha kwanza kwa huduma ya binadamu pamoja na kuangalia wahusika wote ili kuweza kutoa suluhu inayojikita katika usalama, haki msingi za binadamu, utu na heshima ya wote. Sera makini zinapaswa kujikita katika ustawi, maendeleo na mafao ya wengi sanjari na mshikamano na nchi jirani, kwani katika ulimwengu wa utandawazi kuna mwingiliano mkubwa wa watu. Huu ndio mwelekeo ambao una mvuto na mashiko kwa vijana wengi. Mzaburi anasema, nimechagua njia ya uaminifu na kuziweka hukumu zao mbele yangu. Baba Mtakatifu anakaza kusema hiki ni kielelezo cha uaminifu na hukumu ya haki inayopaswa kutekelezwa na wakuu wa jumuiya ya kimataifa pamoja na watu wote wenye mapenzi mema mitarafu huduma kwa wakimbizi na wahamiaji. Ni katika muktadha huu, ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Kardinali Sean Patrick O'Malley, askofu mkuu wa jimbo kuu la Boston nchini Marekani, katika tamko lake kutokana na changamoto za wakimbizi na wahamiaji nchini Marekani, anasema sera na utekelezaji wa mipango kuhusu wakimbizi na wahamiaji ni changamoto kubwa ya kimaadili, kisheria na kisiasa, na kwamba imechukua muda mrefu kuweka salama mambo haya msingi kwa mwanga wa utu, heshima na haki msingi za binadamu. Baba Mtakatifu Francisko kuhusu sakata hili amekuwa ni mfano bora wa kuigwa kwa sababu sera na mikakati hii anaitekeleza kwa vitendo, na kwamba wakimbizi na wahamiaji ni kati ya vipaumbele vya maisha na utume wake kama halifa wa Mtakatifu Petro. Hatima ya wakimbizi na wahamiaji inapaswa kuangaliwa kwa misingi ya kiutu, kijamii, kiuchumi na kisiasa. Ikumbukwe kwamba hawa ni watu wanaopekenyuliwa utu, heshima na haki zao msingi kutokana na umaskini, majanga asilia, athari za mabadiliko ya tabia nchi, vita, dhuluma na nyanyaso mbalimbali. Wanakimbia makazi na nchi zao ili kutafuta hifadhi, usalama na maisha bora zaidi ughaibuni, kama inavyojionyesha kwa wakimbizi na wahamiaji kutoka Venezuela waliowasili hivi karibuni huko nchini Marekani. Mateso na mahangaiko ya wakimbizi na wahamiaji yawe ni changamoto ya kutoa jibu la kimaadili, kiutu na kutenda kwa ukarimu. Kardinali Sean Patrick O'Malley anawashukuru na kuwapongeza watu wa Mungu jimbo kuu la Boston nchini Marekani kwa kuonyesha moyo wa huruma na mapendo na hivyo kuwasaidia ndugu zao kutoka Venezuela ambao kwa sasa wanakabiliana na changamoto kubwa za maisha. Katika ulimwengu wa utandawazi na maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia, changamoto ya wakimbizi na wahamiaji itaendelea kushika kasi kila kukicha. Changamoto ni kwa Marekani kupyaisha sheria na sera pamoja na mikakati yake kuhusu wakimbizi na wahamiaji kwa kuzingatia utu, wema, haki msingi za binadamu, ustawi na maendeleo ya wengi. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kukunogeshea tamko la Kardinali Sean Patrick O'Malley, askofu mkuu wa jimbo kuu la Boston nchini Marekani, kuhusu wakimbizi na wahamiaji, ni mtoto wa mkulima Padri Richard Mjigwa.
Anayemwacha mwenzake mwenye jeraha njiani, ajipotezea akiba ya yule atakayemuinua yeye, akipata jeraha baadaye. Kumbukaneni njiani, msipitane shidani, guse majeraha, ni faraja, gusa majeraha, mkahurumiane. Guse majeraha, ni faraja, gusa majeraha, mkahurumiane.